Ye, producer Genje, inakuwaje mtu wangu?
Niambie. Mimi niko tu.
Manze, naona unapiga shughuli yako hapa safi. Manze, pia Mbogi ningetaka kujua manze studio ilianziaga wapi?
Mm.
Naona uko na wasanii kibao hivi muwasign. Unaweza peleka Mbogi na rada.
Mm.
Yeah.
Chama Omolo Odongo kwenye Lakeside. Hii studio ilianza 2 years ago. Ni vile haikuwa hapa Kayole. Kuna saa ilikuwa inaitwaje Buru. Ilikuwa na stengi Buru. Ya Buru nayo niko kwa mapenki, mababi.
Kwa mabombe.
Kijana anakama na kumwagia do kwenye studio au sikii au feel bwana.
Au feel.
Wanakaa mtu na hapo ndo nikaja kugundua si kuhusu do, it's not about the money. So kuna boy alikaa mingi kutoka Dandora time fulani akarap, nikamfeel lakini akaniambia hana do. Sasa ndo nikaona mimi nakumbuka mimi nimelelewa pia Kayole one time, sa election violence hivi tulikuja kujificha hii mabase. So wase wengi wa talent chuo yetu as in walikuwa wase wa Kayole. So ndo nikakumbuka kama kuna wase unaweza raise, unaona kama kina OG Khaligraph Jones, ana wase wote wamekuwa wamelelewa hapa.
Kayole 1960.
Mi na believe Kayole, okay, ndio kuna Kibera kuna nini, but mi natumia background yangu. Mi na believe Kayole ndio home ya talent. Ya hii ndio na feed nation na wase wa talanta.
Kweli kweli.
So nikahamisha studio hapa, lakini nikaona tu isikuwe studio pekee. So nika hire pia nini, nika rent pia base ya dance, juu pia madansa wako hapa wamejitambua. So hapa tuko na studio na base ya madansa pia. Na very soon najaribu pia kuona vile tunaweza saidia pia vijana kwa njia zingine. So nimepartner na mabeste wengine naona pia wanaweza saidia talent. Juu niliona hii mzigo siwezi beba solo. Na nashukuru sana Mbogi, nashukuru sana Genje TV yani, kukuja hapa.
TV.
Nimejua huyu ninja, tumejuana for long time.
Follow manze, shukran manze.
Tumejuana for long time.
Tumetoka mbali.
Hadi akiwa msanii alikuwa anakuja studio yangu. Vile siku life imechange, sasa ni presenter, mimi ni producer. So
Kweli kweli. Manze sana cheki umesaini pia wasanii hapa kadhaa, una wasanii kadhaa hapa, unajaribu kuwa mentor.
niko na wasanii.
Sasa sijui upande wa mashow mnapigaje?
So si okay, sasa unajua na corona imetu affect kiasi. But kitambo tulikuwa tunafanya shughuli, tunafanya both audio na video. Video ikitoka tunatafuta ma station hivi, Triple P ilikuwa inatusupport kiasi. Lakini sana sana tulikuwa tunatafuta mashow hapa za mtaani tu. Ama tunaenda club fulani hapo tao. Tunatafuta tu mashow hivyo hivyo.
Na wasanii uko nao kibao ama wenye wanakuja wanatoka ghetto, ama sema wanatoka ninio?
Niliamua tu sahii ni kufocus tu na talent ya maboy kwenye streets. So wote tu ni wa Kayole na kuna wale sasa main wenye nimefocus nao. Watajiintroduce tu na time.
Okay, kweli imeweza. Manze na cheki mambo yako pia ni safi hapa, studio imeweza.
Shukran man.
Manze sijui sasa unaweza kupata wapi manze ndio wakuje baka hii area.
So hii base haiko mbali na hii field ya Jacaranda. Kama unakuanga hii hapa tu Doni Jaka. So msa Doni anaweza ni reach na hii field ya Jaka. Anaweza ulizia tu Sparkle High School, Sparkle.
Sparkle High School.
Sparkle High School. Mimi niko hapo next, Artwaves. Ama Masimba unashuka tu hivi kiasi karibu na AIPCA. Kuna church inaitwa AIPCA hapa. Fika tu AIPCA ulizia tu hata Mras ama nini, wanajua.
Unajua hii Riang.
Wanajua Riang.
Kweli. Na sana hii COVID umekuwa ukioperate aje na wasanii wako?
Sasa hii COVID vile tumekuwa man, tumekuwa tukirecord man, kuna saa wasanii hadi walikuwa wame lose hope kiplani, wengine wakarudi Mawera. Kumbuka hiyo time vile ilikuwa imeanza. But ikabidi tumekaa chini tukasema nini ni important sahi. Na unaona pia nani mzae Prezo aliamua kurusha do za MCSK saa ya corona.
Mlizipata ama ilikuwa ni vako?
Jo, tuseme tu yani pengine sisi maoji bado. Maangalia account hadi wa leo nangoja. Lakini ilibidi tumekaa chini na wasanii na nikaambia Jo, we hati yako nini na mata sahi. Utaangalia corona vile iko kama uta set time. Ndio uko wera lakini set time kiasi, pitia studio, tuchape ma project. So kuna ma project kadhaa tumefanya. Na hii mwaka tumerecord vitu mingi hata kushinda last year. Ni vile tu ziko parking.
Niko chini ya maji.
Ziko chini ya maji. So najua once naona sasa hii Prezo amefungua maklabu kiplani. So tunataka kuanza kuzi release.
Ya watu waanze kuruka kufanya mambo yao.
Yeah.
Kweli kweli. So far sasa wasanii wake wale wenye unawarekodi wale wa big ni kina nani? So far umerekodi msanii mgani mbigi?
Ombigi. Kuna msa anaitwa Kapi, Kapi Official wa Timu Ganji. Tumefanya naye project moja hapo inaitwa Corona.
Ameingia.
Ilikuwa project ingine successful. Ni vile tu once ulirecord na Kapi, ndio Corona ilikam. Hiyo ngoma tulikuwa tunaenda mahali.
But mi kama producer nimework na msee wa Godson Jawabu, Masterpiece. Kitambo nilikuwa gospel kiasi na nilikuwa handman wa Teddy B. Nilikuwa Teddy B kwenye muziki.
Wewe alikuwa mentor wako nini?
Teddy B ndiye alikuwa mentor, nakaa naye studio asubuhi hadi usiku.
Fanya mambo yako.
Yeah.
Ah, shukrani msee. Kweli Riang ni safi hapo. Mzing. Manze nataka pia sijui unaweza nifunza hii mambo venye unaanza kuunda beat tu unaanza unajua hii beat watu wanaona tukipiga unaanza kutupa mstari. Lazima pia tujue inaanzaga aje ndio ifike hapa mpaka sasa imeiva umeifunga fiti.
Okay. So mi naweza sema hii kitu si ngumu, ni kama kucheza PS. So unaona, the more nacheza the more na. So hii stuff inaitwa MIDI keyboard. Hii hapa MIDI.
Mid keyboard.
Yeah, MIDI keyboard. Different ya charge, unaona iko na macontroller hapo.
Aha.
So mimi uko na mbili. Saa zingine naweza kuwa nataka kucheza bass na hapa na melody na hapa, lakini inakuanga ya wale wa advanced kiasi. So hapa hii software yangu natumiaga kuunda beat. So tunaweza unda beat tu kiasi hapa ndio tuonyeshe. So msee wanachaguanga tu instrument. Hapa kuna ma instrument ndio nimekushow. So unajua kila beat sana sana hizi zetu za Afrika lazima uanze na kitu kama ta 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 ta. So mimi hupenda kuanza na idea kwa kichwa alafu ndo naiweka. So
Sasa unaleta hiyo ta ta unaanza kuichapa. Ah.
So itakuwa kitu ya kwanza yenye tutaweka. So acha kwanza niiweke. So na make sure unairecord na hapa kwa hii stuff unairecord.
Aha.
So hii ni metronome. Ukishafinya hapo click, unaanza.
Kweli.
So unaisave. Hiyo sasa nimeisave. Hiyo imeingia ndani, tuende kwa next thing.
Ishaingia ndani.
Next thing inaitwa kick. So unajua vizuri kick ni muhimu. So beat zetu mingi lazima ikuwe na beat zetu mingi hazitokangi hapo.
Hazitokagi hapo. Aha.
Kama club banga zetu mingi, gengeton nini, bas kitu mzito.
Ni hapo. Nini? Ku ku ku. Ah.
So hatuenda kwa mixing kwa vile muweka bass ikuwe na nguvu. Basi sasa tunaunda tu beat. So lazima kwanza hiyo, so na record. Hii ndio inakusaidia kujua kitu tunafanya. So naifanya kuisha. So hiyo na record. Hiyo nimerecord sasa, tuko na vitu mbili tayari na ile ten ten melody ndio ikusaidia ku.
Ah.
So the next thing, unajua sana napendanga bass sana. Juu bila bass.
Beat si beat bila bass.
Sasa hii ni bass tutaweka. So ni poa msee ajue knowledge ya music kiasi ndio ile stuff vile zinafanywa. So bass yangu yenye naweka ni vile nimesikia tan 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 hiyo melody kwa akili yangu, mimi naona hii ndio ina make sense.
Mambo mbaya.
Sasa hiyo so hiyo unairecord pia unaweka kwa hii stuff. Una make sure inaendanisha na hiyo beat ndio ikuwe complete. Unakam kwa the next thing. Unatafuta tu ma stuff zenye unaona zinaweza ingiana. So hii inaitwa groove rhythm.
Ndio groove. Ah.
Hauwezi weka tu bass pekee. Ni poa pia unaweka kitu kama hii. Q Diamond.
Hii ni kupika hiyo bass.
Sasa hii tumeweka vitu ngapi? Hizo ni vitu nne.
Nne.
Ongeza drum zako, konga. So kwa hii stuff, so tukiongeza hizo vitu zote tumeweka. Hizo ni vitu zote tumeweka sahi. In the moment.
Zile tumeweka on the moment.
Hizo ni vitu tumeweka in the moment. Na ile bass yenye tulikuwa tumeweka saa zile, hiyo.
Ah. Ah, kweli. Ah, na beat inaiva, ah.
Beat imeanza kuiva.
Na banga imeanza kuingia.
Imeanza kuiva.
Eh.
Haya, tukiongeza ile stuff yetu.
Ah. Oh. Ah.
Haya, ile drum tulikuwa tumeweka saa zile ndio hii hapa.
Kweli. Ah. Ah. Kweli kweli.
Haya, kitu kingine unaweza weka ndio beat si bore sana, mashakers.
Ah.
Unaweza weka mashakers. Shakers ni hizo vitu za, mimi napenda sound yangu ikuwe na vitu za African juu si ni wa Afrika.
Na zile match. Mm.
Sasa ni hii.
Mm.
So acha sasa tuiweke tukiongeza hii.
Mm.
Hatutaenda kwa kila kitu, basi kitu ya mwisho za kuonyesha ni kwa producer kwa creative. So wezi eka beat tu iko, unasikia ni kali kwa manyamaza nyamaza kiasi. Ni poa unaongeza nini, unaongeza machumvi kidogo. So mupenda magita kwa nini yangu?
Hiyo ndio chumvi. Ama ndio iko na sio iko hapa.
Unaongeza tu machumvi. So muko na chumvi type mbili, unaona?
Oh, chumvi time mbili.
Lakini nekanga sasa senye beat imeisha.
Imeisha naona.
Naita wasanii imekubali. Chumvi na sprinkle kwa keys.
Kwa keys kweli.
Ni maombi, unaona, warasa wanakuanga meditation.
Ah, tumetii.
So unani feel.
Anakufeel mzima.
Sasa hii ndio kitu ya mwisho ndaonyesha. Ukiunda beat lazima uko na melody in your head. So mimi melody yangu ni ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yeah. Imeiva tayari.
Ndio hiyo beat ndio imeisha. Beat ndio hiyo.
Beat imeisha.
Beat imeisha.
Unachukua dakika ngapi kutengeneza beat?
Mimi siku hizi kuunda beat siku hizi, tuseme kitambo ilikuwa nachukua 1 hour 2 hours, but siku hizi kuna vile nimezoea 30 minutes.
Uko sawa?
30 minutes nimeona ndio ni hadi hizo ma effects manini.
Kweli kweli. Kazi safi.
Ndio ni design sound.
Ah, kazi safi.
Wazi. So vile nilikuwa nakuchapia bro, wasanii wangu sasa hii ndio time yao ya kukam. Si wingi hata hii time hapo afternoon Fridays. So umekam time fiti. So ni watatu sahi, tuko na wengine but hao ndio main. Hao ndio face ya King Shammah Records na ningependa wajiintroduce. Ni wasena ni mwati, ni wase Genje, ni vile hatuwezi jiita Mbogi Genje juu Mbogi Genje ishachukuliwa, lakini hawa ni Genje tu kivyao.
Mbogi Genje pia ni wagenje. Ni Genje tu kivyao.
Kivyao.
Kweli kweli.
So wajiintroduce sasa pia wasikie.
Okay, safi.
Ya, kwa jina ni naitwa Fletcher 254. Niko hapa ndani ya King Shammah Records. Ya, Genje.
Aye, Mbugus Deparo hapo mwanaharamu kwenye King Shammah Records I say.
Yo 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 yo, ni Noti Mtukutu wa Sapa representing Kayole 1960, Kayole Ribbon under King Shammah Records, tunawakilisha vibaya. Keep it locked, GenjeTv.
Yeah. 254 King Shammah Records. Hello, my miss, kuna vile na kumiss ile foto ulituma si walai iko lit. Kuna vile nakutaka nikusikie kama melody kijani tu ni doba tuifi hadi moyo nisi vile nakupenda kweli, siwezi nikasema hizi siku lazima ziwekwe pia kwa kalenda. Sura yako napenda, tabia yako napenda, na figa yako napenda, napenda vile unakwenda, sinataka nikupende siku zote za kalenda, kulinde kama soja hata kama sina ndenga, maheta na watiaji bibibuni kuwalenga. Yeah, hey,
Kazuri kama hakanda katoa wapi jo, kasupu baby mama ndakutunza ngori jo, majirani watangedhia na kawivu kawachop, mindo ule buda boss usinilenge bibi boo, cheki oh na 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 na, you make my mind go go ga ga ga, African love oh na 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 na, beautiful smile going banananas.
Noti Mtukutu nimekaa mkugongana, kichapo ya daro kwa kiti mpaka kwa kitanda, hakuna cha baba cha mama ati kuwekana, magidha badangara kuna o kufukana na kuambush ni pelebo ya msudi, maskani nukaromi huna budi weshaudi, nafiga na yo fiti cheki bodi sema 3 na leo naniroga ninadhani weni pedi, sinifiti walai sinifiti, na leo ninalima nikishikisha na njoti, makwela ni hali mashakisha bado na njoki, na joto ndiyo to ninatoa hadi koti, dema wano amebeba side B, nyuma yangu ni masugu mabola na mbogi B, kuwasha bado shada kwetu kama hobi, ukujua unajua sasa una copy Fletcher.
Yeah, 254.
Yeah.
Yeah. Hey, skiza. Yeah, listen, watagwangi niko rada, mimi naleta disaster kwa mistari kuchafua kupanguza kadasta, mimi ni rasta kwa kichwa ni vako za pasta, nite dakta sadaka ndi mimi nataka, niko chanta janta sina chaka za pochi, doria nimeshika kama soja wa benki, sije blinki kude kiko pleti na dishi, si rahisi kufolo njia mbili kafisi.
Ngumi mbweze, ngumi mbweze, weni wa kukami sipendangi majoka, ujana ni moshi kimbicho na mogoka, piga kombi na wasoroba na kuwatoka, kuseti konki na warembo kunilola, kichwa tamu round kama ile ya sim ni Deparo mwana ram na wateka sio siri, Kings majoka, penda saya mboka, laza Hiyo kitu kama gola chopping gopa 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 any money gopa nyanda kuharibu kichwa mbaya siko soba awayuse
Hey, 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 ah.
Yeah, ni corona ama mbanga tunahepa mdasi ati nini magizani tunatoka siakasi hapo juzi tumeseti zabe zimewaka zote zote ni malokal shashola na foka kwa mbugi yangu zako zikishika pigwa fine mdogo mdogo zikishika riba bugi ni fine story za corona kolo ameanza walai kabuda taki hizo riba ashagwaya walai na sanitizer nimeshika mami wangu na dai nika smoke ndani ya mask na dai walai ufalafala nikafungua sanitizer siaka mbaya tokea from nowhere sanitizer mwagwa everywhere noma sana nimekill zero corona juu ya rungu mbanga ninapiga makona all lada zangu bana zimelobe maona ai prikicho
ai ngumi ni mbweze Genje
Genje TV.
yeah.
Genje
TV, Genje TV,
Yeah.
TV. Yeah, skiza. Hey, Nimemwok na kibenz na ibeng popote, ilikuwa koti na koti na kesi manoti na chop chop chapa ndo nichokoze wanati, nimekuna wanati kucheza na wakati.
King Shammah Record.
Cheki cheki niko fiti weekendi, underwater niko chini ya maji mi na medi brand new style, nimekuja kwa mdedi na maganji kibao kuzibeba ni tizi. Kijana gawa noti, kijana maploti, kijana mtanashati. Ati tajigamba gamba juu mi ndio mjakara. Skiza ati
Zimerunda kulipuka ni mangeos mina kata tu malebo mina cheza na mayangs kakishika kulipuka mina cheza tu idhaa leo niko tu maguta na kafunga tu idhaa nikajong kushikisha pele za bamaisa meditation ni kuwaza pungi chapa tu idhaa na mangute wani kwa metabidi meiza.
Yeah, che, siku hizi na wateka na sitaki karansa mami wako ananitaka anadai mahaba alikuja makejani anadai kawaba bahati mbaya mina maji kwenye njagi kama ai, nikasema pole woye nimemwaga akiwode akataka nipanguze mimi noti nipanguze mtukutu akasema katambe katambe katakawembe ainilambe alafu niende katenje fika kamenje piga shot kadha alafu wacha waseme kama gari ni gari gari ni kali bila logo mistari ni kali mina ni noti soma lebo na ngori ni ngori fast boda boda leta zogo na mami wako atoti baba sema nengo noti.
Yeah, Genje
Yeah.
Ngumi ni
TV.
Genje TV
mbweze Genje TV,
Yeah.
for the ladies.
Genje TV mwanara
Smile yako hot kama jua ya kambani na unavutia kwa
Yeah.
yeah.
Genje TV.
masaibu chungu nzima mbona mtu sijirani wivu chuki na ufisadi tunalia amani mabonyenye mbona tamaa na jamani tuna kama burcoin kama tuko jangwani oh eme ni za mamba machozi tupe utu Maulana tumejawa na wori juu vituko tunafanya joni kama tuoni.
Kama tuoni noti mtukutu cheki sikia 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 sikia
Yeah.
Ati noti mtukutu kwenye biti na dunda na ngoma ninatoa ni ya getu na runda na ganji nikisaka cheki usema bonda na saka six figure siyo shepu kahuda wewe ganji na kusaka na kutaka na baya juu bado kuna denge ninataka vibaya meniteka tumedula sema shock za waya na bado jina yake muimba kakwaya karembo kako fiti likiliki kidesign na figa yake fiti kila kama tuza chai na figa yake fiti kila kama tuza na bado kwenye tebo mtamu sana shinda dina na kaka ganji mula na ubai nipate ngware macho na ubai usiku ukilala niko rada juganji kwangu wimbo kama kwa sijeshi ndiyo baba bila hai wakanda mimi hapa siwezi dai na ngoma moto noti mfalme shama ukiwa na maneno jiji hama.
Hey. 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 Check, check, check. Check, check. Yo, weche tek. Genje TV, yo wagino check, yo anu wanga tek, donge ngeo no kasechi to anu wiya tek, kata weche yo kawinji. Genje TV.
Yeah. We there, yeah.
Atewa.
J. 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 Kista juu ya beat niko up to the jungle, kijana wa
Baridi.
Nataka ni rap.
Nakuru bado mimi naleta mambo. Beats kali, rhymes kali ka apple mango. Speed kwa mic zina flow pako kwa vein. Ama next Lil Wayne tuna come kama rain. Kwa hii game na wa show sina shame. Shine kwenye show, flames zina blow, tatu zina show, na pep champagne.
Hey. Hey. Hey.
Na wacha maheta huku waki feel pain.
Hey.
Genje TV we there, yeah.
Genje TV.
Yeah, Genje.
Big man thing.
Check it, check it.
Guess the Samson, the lion, the Rasta is my call of duty.
Yeah.
Papa for my daughter, my father, please police the shoot we can do.
Action.
Yeah.
Noti Mtukutu pon the place. Yeah, jina ni Noty Mtukutu KE. Hapo YouTube, hapo Facebook, hapo Instagram, hapo Twitter, hadi TikTok manze, huko tunapatikana mahali popote, bora ni social media. Noti Mtukutu KE. Bora uko tuned to the channel. GenjeTv ndo kusema saizi, hiyo ndo headline saizi, najua unaicheki unailole na kubamba, tuko ndikni ndio story. Noti Mtukutu KE, GenjeTV tuko locked, King Shammah Records, usishtuke. Wagwan.
Yeah.
Katui.
Yeah, kabaridi ndacheza, kabaridi ndacheza joki mimi ndo waseme mi ndo gwiji, ati kabaridi ndacheza, kabaridi ndacheza kama mimi ndo waseme mi ndo gwiji. Awayuse mwanarama hapa Mbugus Deparo, IG pale Mbugus_Deparo, YouTube Mbugus Deparo. Ya hapo ndio jina usanii hapo ndani ya GenjeTV, GenjeTV. Subscribe pale GenjeTV, uguze hapo kuna kabela hapo ukaguzeguze mara kadhaa yani.
Jia kwa jina pia ni Fletcher 254. Hapa ndani tuko ndani ya GenjeTV, ndani ya King Shammah Records. Pale YouTube, Facebook unaweza nipata kama Fletcher 254. Na usikose kuguzako kabel manze, subscribe. Yeah man.
Yeah. Ngumi ni mbwegze, mbulu ni genje.
Yeah. Subscribe hapo GenjeTV, man. It's been an honor, pleasure, man.
Shukran.
GenjeTV, man, wame come through. Tumekuwa tukiwangoja.
Shukran.
Shukrani. Shughuli imechapwa hapa, man.
Hapo swafi.
Yeah.
Yeah.
Subscribe GenjeTV.